Kaunti ya Laikipia. Laban Muhinda yupo tayari. Laban Muhinda, hebu tupe hisia za wakaazi kuhusiana na mada yetu ya siku ya leo.
Naam, Onsare, shukran sana, ninakupata kwa njia ya mbashara zaidi nikiwa hapa mjini Nyahururu huko ni kaunti ya Laikipia. Nami hapa ninaye mshauri nasaha ambaye ningependa kumuhusisha katika mjadala wa siku ya leo unaohusiana na afya ya ubongo. Karibu ndani ya TV47, kisha baadaye uanze kwa majina yako na utueleze kuna tofauti gani baina ya afya ya ubongo na afya ya akili.
Okay, asante sana, nashukuru kwa sababu hii nafasi nimepewa. Majina yangu kama kawaida ni Jane Winnie Wanjihia kutoka Laikipia County. Mimi ni counselor ama mshauri na pia ni mediator, pia ninafanya mambo kuhusu early childhood development. Ninashukuru sana kwa hii nafasi. So swali lako vile umeniuliza tofauti kuhusu mental health na brain health, hiyo ni swali sio rahisi sana, lakini naweza kufafanua ni ya kwamba wakati tunaongelea kuhusu mental health tunaongea kwa jumla mambo yale yanasababisha kupitiana na hisia, kupitiana na behavior, kupitiana na attitude. Lakini wakati tunaongelea kuhusu ubongo ama ugonjwa ya ubongo, ni ile direct inaingia katika kichwa mahali hiyo kiungo ya ubongo iko na inakuwa damaged. Kwa hivyo hiyo ndio tofauti. Mambo ya brain damage hiyo ni ugonjwa, lakini hiyo ingine pia hata kama ni ugonjwa, hiyo inaambatana na kuhusu hisia, behavior, attitude, mambo kama hayo.
Na je, ni mambo gani ambayo yanachangia mtu kuwa na matatizo ya ubongo?
Asanti sana kwa hiyo swali. Yale mambo yanachangia mtu kuwa na matatizo katika ubongo, jambo moja ni ya kwamba mtu anaweza kupata huo ugonjwa kwa sababu ni ugonjwa akiwa mtoto, na anaweza, unajua kuna wakati watoto wanaashiwa house girls ama house helps. Mtoto akianguka mara nyingi agongwe kwa ubongo anakuwa na hiyo shida. Pia watu wazima inachangia na chakula ambazo mtu anakula. Kuna chakula unaweza kukula isababishe ubongo wako usikue na nguvu. Pia kuna behavior kama ya kuvuta sigara, kukunywa mambo kama pombe, hiyo inaenda direct kwa ubongo na inaweza kulete madhara katika ubongo.
Okay, asante sana. Na je, mtu anaweza fanya mambo gani ili aweze kujikinga kutokana na matatizo ya afya ya ubongo?
Okay. Yale mambo mtu anaweza kufanya ni mambo mengi. Jambo la kwanza, kuna aina za chakula ambazo unatakiwa kukula kama hizi tunaita nuts. Unaona kama sasa malenge. Kwa example mzuri, kuna hizi mbegu za pumpkin. Hizo zinaweza kutengeneza afya ya ubongo. Pia kuna habit zingine kama kufanya exercise, daily exercise. Kuna wale watu wanafanyaga exercise kwa nyumba, hiyo inachangia kusaidia usipate hiyo madhara. Pia kuna kusoma, unakaa ukiwa updated, unakaa ukisoma mavitabu, hiyo itachangamsha bongo yako isiwe na ugonjwa. Yeah.
Na kulingana na maoni yako umetueleza kuwa kuna mambo ambayo yanachangia mtu kupata matatizo ya ubongo. Je, unaona kuwa jamii imeelimishwa ipasavyo kuhusiana na masuala ya afya ya ubongo?
Asanti sana kwa sababu ya hiyo swali. Vile ningeweza kusema ya kwamba jamii haijafanyiwa awareness kabisa. Ile awareness inafanyiwa kidogo, tuseme wakati kwa antenatal and prenatal clinic, wakati wa mama wako wajawazito wanaenda kwa clinic, hiyo inafanyiwa kidogo kwa sababu ni lazima hao nurses ama nutritionist waelimishe mama kuhusu vile mtoto ako kwa tumbo anatakiwa kufanya ndio akue vizuri. Lakini hapa pengine kwa community ama kwa jamii hakuna uhamasishi ama awareness ambayo imefanywa. Kwa hivyo mimi ningeomba hata serikali wakati inafanya mambo mengine pia iweke hiyo jambo katika mpango, itenge pesa fulani ili uhamasishaji uende katika community, kwa groups, kwa watu binafsi, kwa mashirika, ndio hiyo shida isipatikane sana, kwa sababu tunajua ya kwamba mtu ndio akuwe mtu mkamilifu ni lazima akuwe na utimamu wa ubongo, asiwe na magonjwa, kwa sababu mambo yote yanatokanaga kwa kichwa. Kama kichwa ya mtu haina urekebishaji ule mzuri, utapata ya kwamba hata functioning of other activities haitafanyika. Tunasema kila wakati we be active ndio tuweze kujenga nchi, lakini kama kuna hiyo matatizo ya ubongo, unaona hatutasaidika.
Na wito wako kwa jamii kwa ujumla kumsaidia ule mtu ambaye ana matatizo ya ubongo ni upi?
Jambo la kwanza, wakati mtu anafanya kazi zake, iwe ya shamba, iwe ya ofisi, mtu ajichunge. Kuangukaga ovyo ovyo. Unajua kama saa hii msimu wa mvua hapa kwetu Laikipia, watu wanateleza, wanaanguka, wanagongwa kichwa. Kwa hivyo watu wajichunge sana wakati wanafanya kazi zao. Jambo lile lingine ni ya kwamba watu ile chakula wanakula, wakule ile chakula ambaye ni sawa. Kama vile nimesema, kama nuts ni aina za mbegu za chakula. Kuna hizi tunaita green leafy vegetables kama spinach, managu, chakula zile za kiasili, zile za kienyeji. Pia tuachane na hizi chakula ziko na chemicals. Hata wakati tunashauri wakulima tunawaambia they go back to the organic farming, kwa sababu hizo chakula ambazo ni za kiasili zinachangia sana kusaidia ukamilifu wa ubongo na pia wa akili.
Okay, asante sana.
Yeah.
Asante. Okay, Joash, kama vile ambavyo umesikia, hayo tu ndio mashauri ya umoja wa washauri kutoka mji huu wa Nyahururu. Na kutoka kwangu mie Laban Muhinda nikiwa hapa mjini Nyahururu, huko ni kaunti ya Laikipia. Sina la ziada la kuregesha usukani kwako Joash.
Naam, shukran sana Laban Muhinda ukitujia mubashara kutoka Nyahururu, kaunti ya Laikipia.